Wakuu wa wilaya wengi wa Dar es Salaam hawakuwa na magari kabisa. Magari yao yalikuwa ni chakavu, kila tukienda tunaambiwa ninyi mko mjini, hata bodaboda mtatumia. Lakini Mheshimiwa Rais huyu akasema hapana, haiwezekani wakuu wa wilaya hawa wakaendelea kuhangaika na magari chakavu. Tumeshatoa magari kwa wakuu wa wilaya karibu wote, kasoro karibu wilaya mbili. Leo tuna magari hapa, katibu tawala wa mkoa ameshasema thamani yake. Wakuu wa wilaya mtakabidhiwa yakatumike kama chombo cha kwenda kutatua matatizo ya Watanzania. Humo ndani kuna AC, ile AC ni baridi unayoipata baada ya wananchi kukupa joto. Na humo ndani gari na gia nyingi. Lengo ni kwamba wamekupa spidi ili pale utakapogundua kuna changamoto uweze kucruise, kukimbia chap chap kwenda kutatua. Lakini ukikuta kule kuna changamoto, watu wanataka kukupiga, spidi ya hiyo gari ni kubwa, unakimbia kwenda mpaka kwa OCD alafu unarudi tena. Kuna sehemu itakuokoa na kuna sehemu utakwenda kuokoa Watanzania walioko kule. Lakini jambo jingine ni kwamba ni magari ambayo yakatumike kuleta umoja kati ya wananchi na serikali yetu. Kama mnakumbuka vizuri, kwenye mitandao tuliwahi kuahidi kwamba katika michezo mashindano ya CHAN kati ya Tanzania na Morocco, tulisema mlinda goli wa Tanzania timu ya taifa ya Tanzania asiporuhusu goli hata moja, basi sisi tutamzawadia gari aina Crown. Lakini kama mnakumbuka vizuri, tulifungwa, uongo kweli? Lakini yule bwana alidaka mpaka unaona kabisa kudaka kule kulikuwa ni kwa sababu ya Crown. Yuko wapi huyu jamaa? Yuko wapi bwana Yakubu? Maana kuna mahali aliruka nikasema sasa, watu wakaniambia bwana Chalamila, Crown hiyo itaenda kumuua bwana Yakubu. Lakini bahati mbaya tuliweza kufungwa. Hoja yangu ya msingi ni kwamba tuliona ni busara kwa kuwa gari tulishakuwa nayo, sasa tunapeleka wapi? Tukasema lazima tumpe mlinda goli huyu bwana Yakubu Seleman Ali ambaye awali alikuwa timu ya JKT na sasa yuko timu yetu ya taifa. Lakini kwenye mashindano haya ya CHAN dhidi kati ya Tanzania na Morocco alionesha kipaji kizuri mpaka wenzetu wa Simba wameamua wamsajili ili angalau aendelee kulinda goli huko. Kilichoamua kukabidhiwa gari hii sio kule uliko sasa, ni kule ulikokuwa awali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Lakini tunakukabidhi gari hii ndugu yangu Yakubu kama sehemu ya kuheshimu jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kama mnakumbuka timu hii ya Taifa Stars, yeye ndiye amekuwa ni mlezi mkubwa na yeye ndiye amekuwa muibuaji wa vipaji vya hapa nchini. Lakini tunakukabidhi hii kama chachu kwamba tumeanza na CHAN, lakini kama mnakumbuka 2027 tutakuwa na AFCON. AFCON hii itafanyika hapa hapa kwetu pia na tutakaribisha wageni wengi. Sasa tunatoa hamasa kwa vijana wengine wote wenye vipaji, wasivifiche vipaji. Nimekushawaambia wakuu wa wilaya wakaanzishe timu zinazomilikiwa na halmashauri, na huko vijana wote watapatikana. Watu wanaweza kusema ni gharama, ni gharama sawa, lakini mkijipanga vizuri, michezo ni biashara. Leo huyu ndugu yangu ametoka, yuko leo Simba, hajaenda bure, lakini akidaka vizuri atakwenda matimu mengineyo ya ndani Afrika na hata nje Afrika. Yote hii akienda kule atampongeza Mheshimiwa Rais, atampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, atapongeza wizara, atapongeza viongozi wa timu anakofanyia kazi leo na kadhalika na kadhalika.
Sisi wilaya ya Ubungo ni wilaya mpya, lakini Mheshimiwa Rais amehakikisha kwamba tunapata gari jipya siku ya leo, lakini pia vile vile alihakikisha tunapata ofisi kwa ajili ya wilaya, na hata kwenye bajeti ya mwaka huu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia ofisi yako tumetengewa fedha kwa ajili ya kujenga nyumba ya mkuu wa wilaya katika wilaya yetu. Yote hii sio kwa sababu ni anasa au ni starehe, hapana. Mheshimiwa Rais anataka kuhakikisha kwamba sisi kama viongozi tunaenda kutimiza wajibu wetu ipasavyo bila kisingizio chochote. Pili, ni kushukuru wewe mwenyewe binafsi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuhakikisha kwamba mkoa unatenga fedha, unatutafutia magari na leo umeweza kutukabidhi wewe mwenyewe. Tunaona na tunafahamu juhudi kubwa ambayo umeifanya kuhakikisha kwamba Wilaya yetu inapata gari. Lakini kipekee kabisa ni kuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umetoa maagizo hapa kwa gari hii. Sisi sio chombo cha starehe kama nilivyosema, ni kitendea kazi. Tutahakikisha kwa haraka kabisa tunafika kwa wananchi kutatua changamoto zao. Tutahakikisha kwamba gari hii kama ulivyoelekeza inakuwa ni kitendea kazi cha kujenga mshikamano na ushirikiano baina ya wananchi na serikali kama ambavyo umetusihi na kutuelekeza siku ya leo. Tutaitunza kwa sababu ni lazima tuhakikishe kwamba vifaa vya serikali ambayo serikali inatoa kwa ajili ya kazi vitunzwe na vitumike kwa matumizi sahihi. Binafsi kwa kupitia ofisi ya DAS tutasimamia kwa karibu kabisa matumizi sahihi ya gari hili pamoja na vifaa vingine ambavyo tumekabidhiwa.
Kuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi Kinondoni kwenye eneo hili la michezo pia hatuko nyuma. Kupitia manispaa yetu ya Kinondoni tuna klabu hii ya KMC ambayo inamiliki uwanja, na juzi tumezindua jezi za kisasa kabisa ambayo hakuna timu hapa Tanzania yenye jezi nzuri kama jezi ambazo timu yetu ya KMC tuko nazo. Tujipigie makofi mengi sana KMC kwa jitihada hizi. Na kwa kweli timu yetu hii kwa chachu hizi ambazo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unaziweka kwenye sekta ya michezo, timu yetu haiwi timu ya kusindikiza. Tunaenda tunashiriki kwenye ligi kuu kwa kushindana, na juzi tulianza kwa ushindi wa goli 1 na hata mechi zinazofuata tutaenda vizuri. Kwa hiyo tunapokea maelekezo yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunapokea maelekezo ya serikali ya Dr. Samia kama ambavyo tunajua ni kinara na ni mhamasishaji mkubwa kwenye eneo hili la michezo, na michezo ni ajira, michezo uchumi, michezo ni afya. Kwa hiyo tutaendelea kulibeba hili vizuri zaidi.